Wewe yajua hayo mengi, mimi wala sitaki kuyajua.
Hizo. Hizo.
Ebana, tayari Soudy Brown wa mshikaji wangu amekwisha kuunasa ubuyu, ubuyu mzito, ubuyu wa kitita cha shilingi 50,000. Mambo ni mazito sana. Sasa nikukaribishe tu kuendelea kufuatilia mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Mshikaji Wangu, na wewe pia ni mshikaji wetu vile vile. Sasa nikukaribishe mshikaji wetu ili uweze kupata mwendelezo na episodi mpya, basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni chini ya video hii hapa hivi, ili usipitwe na kila episodi mpya. Lakini ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila episodi mpya, basi bonyeza hiyo alama ya kengele inayojitokeza mara baada ya neno subscribe. Hapo utajihakikishia kila episodi mpya haikupiti. Yes. Sasa huku tukiendelea kuungoja mzigo wetu wa kuitwa Mshikaji Wangu na tukiendelea kuingoja episodi ijayo, basi na kupitisha katika zile best scene, lakini pia katika matukio yajayo ambayo huenda yakaja kutokea katika episodi ijayo. Kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea katika episodi iliyopita, ni kwamba tayari siri ya Kidi imewekwa hadharani ama inakwenda kuwekwa hadharani, kwa sababu kama bwana huyu Dibozi ameweza kupata ukweli wa pale ambapo anaishi, of course ameisha. Yaani Kidi ameisha. Na kuna neno moja alilizungumza mpenzi wake, kwa maana ya huyu binti Sheila, akasema kama ule umbea una madhara kwao, basi wamwepuke huyu mwamba, lakini kama huo umbea hauna madhara yote kwao, basi hawana haja ya kumwandafia kwa lolote ama kwa chochote. Sasa kibaya zaidi ni kwamba huu umbea una madhara kwa Kidi, japo alijing'atang'ata na akashindwa kusema moja kwa moja, lakini kwa sababu anajua anamiliki mshangazi, mshangazi ambaye mara zote amekuwa akimuulizia anaishi wapi, anaishi sehemu gani, na yeye amekuwa akificha kwa usalama wake na usalama wa penzi lake na Sheila. Sasa tayari huyu mwamba atakuwa amestuka, na kitu ambacho hajakijua ni kwamba tayari huyu bwana Dibozi alipewa mission ya kuweza kupajua ama kupasakanya pale anapoishi na amekwisha kupafahamu. Guess what? Nini ambacho kinakwenda kutokea? Tayari moja kwa moja ataupeleka ubuyu huo wa thamani ya shilingi 50,000 ili aweze kulipwa chake apite hivi. Lakini mbali na kupita hivi, kama tunavyomjua Dibozi hawezi kupita hivi. Tayari atakuwa amejijengea trust kubwa sana kwa mshangazi, na kwa namna moja ama nyingine mshangazi atakuwa akimtumia katika upekenyuzi wa mambo yake anayohitaji. Lakini habari mbaya itakuwa kwa Kidi, Kidi ambaye moja kwa moja atafumwa akiwa na huyu binti wa kuitwa Sheila, na mshangazi atakapowafuma, tukumbuke kabisa kwamba huyu Sheila ni mama, ni mtoto wa mshangazi. Sasa itakuwaje? Mbona mambo ni mazito sana. Sasa una ushauri gani kwa Kidi? Je, ahame hapo alipo ama afanyeje? Japo hajajua bado kile kitakacho kutokea. Tuandikie maoni yako kupitia kile ambacho unakihisi ama kupitia kile ambacho wewe unakidhani. Lakini pia before hujaondoka, bonyeza sasa neno subscribe ili usipitwe na video nyingine ama episodi mpya.